Awabariki. Lakini pia ni wajibu wetu turithishe vipaji. Nitawasimamisha hawa mbele nao waseme mnachokisoma ni kizuri, na sisi huku tunapokea vizuri, tunajiweka tayari kumtumikia Bwana. Tutaanza na watoto wadogo. Kwa niaba ya wale watoto wadogo saizi hii, huyu atasimama. Kwa niaba ya miaka ya huyu atasimama, na kwa niaba ya huyu ndio kwa sababu tumechukua saizi za namna hiyo. Karibu.
Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa sita na unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika maisha ya majani mabichi nilaza, kando kando ya maji ya utulivu niongoza, lisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, katika mlima mavuno sitaogopa mabaya, kwa maana pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umepaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Amen. Asante. Huyu naye karibu.
My name is Yesu Sadoki. Naipigania imani iliyo takatifu sana. Nakwenda kuvitaja vitabu kutoka katika Biblia na kuvigawana migawanyo yake. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati ya kwanza, Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo wa Yohana.
Tuandae zawadi, tulie kidogo. Tulie kidogo, ziandae zawadi zake. Endelea.
Katika Agano la Kale kuna jumla ya migawanyo mitano, nayo nitakwenda kuitaja. Vitabu vya sheria ni vitano, navyo ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Vitabu vya historia ni 12, navyo ni Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Nyakati ya kwanza, Nyakati ya pili, Falme wa kwanza, Falme wa pili, Ezra, Nehemia, Esta. Na vitabu vya mashairi ni vitano, navyo ni Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Vitabu vya manabii wakubwa ni vitano, navyo ni Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel. Vitabu vya manabii wadogo ni 12, navyo ni Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Na Injili ya Yesu ni vitabu vinne, navyo ni Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Kitabu kimoja cha historia ya mitume ni kimoja ambacho ni Matendo ya Mitume. Na nyaraka za Paulo ni 14, nazo ni Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania. Na nyaraka za wengine ni Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo wa Yohana. Nakwenda kujitambulisha kwa Kiingereza. My name is Yesu Sadoki. My father's name is Sadok Bernard. I am a boy. I live at Tanzania. Nakwenda kuzitaja mistari kutoka katika Biblia kwa Kiingereza. Verse from the Bible. Matthew chapter 1 verse 21. And she shall bring forth a son, and you shall call her name Jesus, for he shall save his people from their sins. Maana yake inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. Maana yake ni Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, naye akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Luke chapter 19 verse 10, Bible says that for the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Maana yake ni Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwenda kuzitaja mistari kutoka katika Biblia, nazo ni Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 6 anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake itafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa maana Bwana anaijua njia ya wenye haki, na njia ya wasio haki itapotea. Kutoka sura ya 22 mstari wa 1 anasema, mtu aibaye ng'ombe au kondoo na kumchinja au kumuua atalipa ng'ombe watano badala ya ng'ombe mmoja, na kondoo wanne badala ya kondoo mmoja. Zaburi sura ya 148 anasema, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni Bwana mahali palipo juu. Na kwenda kuzitaja amri kutoka katika Biblia alizopewa Musa katika mlima wa Sinai zinazopatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 1 hadi wa 17. Amri ya kwanza inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichopo juu mbinguni wala majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Mungu mwenye wivu na wapatiza wana maovu za baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri ya tatu inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Na amri ya nne inasema, ikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa, siku sitafanya kazi tena mama yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliyeko malangoni pako. Kwa maana kwa siku sita Mungu aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo akaibariki siku ya Sabato na kuitakasa. Amri ya tano inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya sita inasema usiue, na amri ya saba inasema usizini, na ya nane inasema usiibe, na amri ya tisa inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alicho nacho jirani yako. Waefeso, kwenda kuutaja mstari mkubwa katika Biblia ambao unahusu watoto ni Waefeso sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Yeremia 33:3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Na Mithali sura ya 10 mstari wa 1 anasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye na mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Mithali 1:10 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Na Mungu awabariki. God bless you.
Aliye na zawadi ampe, lakini asante, tunashukuru sana. Huyu naye ni
Yangu naitwa Sara Gilbert, napigania imani iliyo takatifu sana. Katika Biblia kuna jumla ya vitabu 66, Agano la Kale 39 na Agano Jipya 27. Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati ya kwanza, Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo ulio bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Naum, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Tesaloniko wa kwanza, Tesaloniko wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filimoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo wa Yohana. Katika Biblia kuna jumla ya migawanyo 9, Agano la Kale 5 na Agano Jipya 4. Agano la Kale, vitabu vya sheria ni 5, navyo ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Vitabu vya historia ni 12 ambavyo ni Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati ya kwanza, Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta. Vitabu vya mashairi ni 5 ambavyo ni Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo ulio bora. Vitabu vya manabii wakubwa ni 5 ambavyo ni Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Danieli. Vitabu vya manabii wadogo ni 12 ambavyo ni Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Naum, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Injili ya Yesu ni vitabu 4 ambavyo ni Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Kitabu kimoja cha historia ya mitume ambacho ni Matendo ya Mitume. Nyaraka za Paulo ni 14 ambavyo ni Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Tesaloniko wa kwanza, Tesaloniko wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filimoni, Waebrania. Nyaraka za wengine ni 10, nyaraka za wengine ambazo ni Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo wa Yohana. Kwa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Nazo natoka katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia wakati wa ule uamsho wa Babeli. Na baada ya ule uamsho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi tangu Ibrahimu hadi Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hadi uamsho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu uamsho wa Babeli hadi Kristo ni vizazi 14. Naenda kujitambulisha kwa Kiingereza. My name is Sarah Gilbert Abwegero, 14 years old.